2 ya mwezi wa 4 2021, Mheshimiwa Rais alivyokuwa anahutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mara ya kwanza, alitoa maelekezo mahususi ya kwamba yeye ni mama na asilimia kubwa anayoteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama. Hataki kusikia, hataki kuona wamama wa nchi hii wanateseka juu ya adha ya maji. Tumeshuhudia mama zetu wamepoteza ndoa zao, tumeshuhudia wakina mama badala ya kwenda kufanya shughuli za maendeleo wanahangaika kutafuta maji. Lakini kwa muda mfupi, pamoja na maelekezo yale, Mheshimiwa Rais hakutuacha, alitusupport hasa kifedha kuhakikisha maeneo mengi ya Tanzania yanapata huduma maji safi na salama. Hivi ninavyozungumza, alitupa malengo tutakapofika 2025 tuwe na asilimia 85. Nazungumza sasa hivi tupo zaidi ya asilimia 80 vijijini. Mjini tumepewa asilimia 95, ninavyozungumza tumeshafika zaidi ya asilimia 90. Lakini tuna miradi zaidi ya 1000 inayotekelezwa. Mkakati wetu kwamba hii ikikamilika tutashuti zaidi ya yale malengo ambayo tumepewa. Lakini pia tumewekeza namna katika swala la uvunaji wa maji ya mvua. Tumeona nchi yetu si maskini ya mvua, lakini mvua nyingi imekuwa ikileta maafa. Mheshimiwa Rais maelekezo yake ni kwamba badala ya mvua kuwa maafa iwe fursa. Tumeanza ujenzi wa mabwawa makubwa, ukiangalia bwawa la Kidunda zaidi ya bilioni 300, lakini sasa hivi tunaenda kujenga bwawa la Farkwa ambapo kazi yetu kubwa itakuwa ni kusanya maji. Kwa hiyo yatatumika si kwa maji ya kunywa, lakini hata katika swala zima la kilimo cha umwagiliaji. Haya ndio mapinduzi. Lakini tuna vijiji takriban 12,318. Tumeshafika katika vijiji zaidi ya 10,000, tumebakisha vijiji 2,000. Ametununulia mitambo ya uchimbaji visima. Sasa maana yake nini? Kwamba kijiji ambacho kinahitaji kuchimbua kisima, tutachimba kisima. Sasa hivi tuna programu ya visima 900 na tumeshafikia hiyo hatua ya kukamilisha. Kwa hiyo mkakati wetu tunatamani vijiji vyote vya Tanzania viweze kupata huduma maji safi na salama. Kwa hiyo itoshe tu kusema Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni suluhu ya matatizo ya Watanzania.
Nirejee kwako binafsi, nini kinakupa nguvu sasa ya kutekeleza hicho ambacho unakifanya kwenye wizara yako?
Nguvu ni usupport. Unajua, unaweza ukampa mtu jukumu alafu asiweze kulitekeleza, hakuachi kama kiongozi, lakini upo msemo unaosema bila nyenzo huwezi kutoka. Support ya uwezeshaji ya kifedha, lakini pia support ya kukuencourage kuweza kutimiza yale malengo ndio kubwa tunaoipata na tunajivunia kupitia kiongozi wetu mkuu Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan.
Tofauti na kumpata leo makamu mwenyekiti, miongoni mwa ajenda nyingine ni kupata ripoti ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwako binafsi, unahisi umechangia utekelezaji huo kwa asilimia ngapi ukijipa maksi tu za kawaida?
Kubwa kwa asilimia 100. Sababu leo Wizara ya Maji tulikuwa tumeshindanishwa na nchi za hapa duniani na World Bank. Tanzania tumeongoza miaka miwili mfululizo kwenye program ya P4R. Nini maana yake? Ameweza kuitoa Wizara ya Maji kutoka wizara ya kero na lawama. Kwa hiyo tumeona katika swala zima la utekelezaji na mafanikio katika sekta. Itoshe kusema wali wa kushiba unaonekana kwenye sahani.
Tuhitimishe kidogo, makamu mwenyekiti kwa upande wa Tanzania Bara Chama cha Mapinduzi tumpata leo. Watamani awe mwenye kujaa sifa za namna gani?
Kubwa endane na kasi ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Ongeze umoja na mshikamano baina ya wanachama, lakini pia kwa kikubwa Chama cha Mapinduzi kina malengo. Malengo makuu ya chama ni kushika dola. Tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu, tujielekeze huko kwamba tunaenda kushinda kwa kishindo kutokana na kazi kubwa ambayo tumeifanya.